Mmoja wa watu wanaotafutwa sana nchini Italia, ambaye ni kiongozi wa kundi la mafia Messina Denaro, amekamatwa. Shirika la habari la taifa la ANSA Jumatatu leo limeripoti kuwa kiongozi huyo wa mafia tawi la Sicily la Cosa Nostra amekuwa akitafutwa kwa miaka 30. Alikamatwa kwenye kituo cha afya binafsi mjini Palermo. Television ya serikali imesema Denaro amepelekwa kwenye eneo la siri muda mfupi baada kukamatwa. Kesi yake iliendeshwa bila ya yeye kuwepo mahakamani kwa mauaji ya watu wengi, ikiwa ni pamoja na vifo vya waendesha mashtaka waliokuwa wakisimamia kesi dhidi ya waongoza mashtaka Giovanni Falcone na Paolo Borsellino. Denaro mwenye umri wa miaka 60 anakabiliwa na adhabu kadhaa za kifungo cha maisha jela. Wakati mmoja Denaro alidai kuwa watu waliowaua angeweza kuwajaza kwenye kaburi. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni kupitia taarifa amesema kwamba kukamatwa kwa Denaro ni ushindi mkubwa dhidi ya makundi ya kihalifu nchini humo. Septemba mwaka jana, polisi walisema kwamba licha ya Denaro kutafutwa kwa miaka 30, bado walikuwa na uwezo wa kutoa amri kwa kundi la mafia kwenye mji wa magharibi wa Sicily wa Trapani.